Nyavuni TV for more update. Mapema sana leo tumemwamkia mzee wa Kilinge leo ikiwa wanacheza mechi kubwa sana, wanacheza mechi na Fountain Gate leo, mechi kubwa sana, alama tatu au wataondoka na alama moja au wataondoka bila alama yeyote. Majibu atakuwa nayo mzee wa Kilinge kama ilivyokuwa jana, majibu alivyoyatoa na yamekwenda hivyo hivyo. Tumeamka naye mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, inakuwaje?
Alhamdulillah rabbil alamin, tumeamka siku ya Jumapili leo mapema kwa mapema.
Ndio. Ndio.
Na leo familia mmenifuata mapema asubuhi tu, hata chai sijapiga.
Mapema saa 12.
Nakwambia hatari. Hatari sana.
Sawa, tunajua umuhimu wako by the way, ndio maana tumekufuata, lakini tumekufuata kwa sababu moja tu. Kuna moja ya wachezaji wa Fountain Gate anasema tangu wawe Coast, tangu wawe timu hizi za ligi kuu hajawahi kufungwa na Yanga, kwa maana ya hajawahi Yanga kuondoka na pointi tatu yeye akiwepo, na leo yeye yupo, anasema yeye ndio ataondoka na pointi tatu. Hilo unalizungumziaje wewe kama shabiki nguli wa Da Young Africa, na leo nini utabiri wako kuelekea katika mechi hiyo kati ya Yanga na Fountain Gate?
Kwanza akasema hayo maneno tumesikia toka jana na tumepostiana hizi video wanachama wachezaji kwamba huyu mwendawazimu kashapotea kwenye mpira, sasa hivi anaamua kuimba nini misondo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kasema yeye toka awe Coast hajawahi kufungwa goli mbili na Yanga akiwa yeye mchezaji.
Ndio.
Toka awe Dodoma hajawahi kufungwa goli mbili na Yanga akiwa mchezaji.
Ndio.
Na jana akasema leo Jumapili ya leo kwamba leo tunakufa. Unaona bwana, lazima tumejipapachua goli tatu. Kasema hayo maneno. Sasa huyu sio mchezaji. Huyu inawezekana katumwa na Madunduka. Umeelewa vizuri? Inawezekana labda Madunduka wamemhakikishia, wamempa waganga, wamempa uchawi, wamempa kila kitu, wamewapa hela, ndo wamemhakikishia kwamba wewe ukicheza mle ndani nyota yako itang'aa, itakuwa nini? Huwezi kufungwa na Yanga au hata goli mbili au hata goli tatu, na huwezi kuondoka na pointi tatu. Sasa sisi tunataka tumwambie kitu kimoja, Mtenje sijui anamuita Mtenje, sijui anamuita nani, mwandazimu gani sijui. Unaona bwana?
Ndio.
Yanga ni kitu kingine. Yanga ni sayari nyingine. Hii taasisi nyingine na timu nyingine. Alafu tena timu ambayo kubwa, sio ya kuikamia na sio kuiongelea katika media.
Ndio.
Unajua ukiwa mchezaji huwezi kuongea katika media namna hii.
Ndio.
Yaani huyu katoka katika njia ya uchezaji kaenda katika njia nini? Ya ushabiki. Sasa tunataka tumwambie kitu kimoja. Hii tumeipata. Hii tumeipata.
Ndio.
Sikatamka hayo maneno.
Katamka.
Hii tumeipata na leo mimi ninachotaka kumwambia Jumapili ya leo hatafungwa goli mbili.
Ndio. Atafungwa goli mbili.
Hatafungwa goli mbili, atafungwa nyingi.
Kwani mlishia ngapi? Mlishia 4, mlishia 3?
Tuliishia 4.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mnaendelea au mtashuka chini?
Sisi hatushuki chini zaidi ya kupanda. Lakini hatafungwa goli mbili.
Hatofungwa goli mbili.
Hatafungwa goli mbili. Mimi nakwambia never, never. Huyo hatafungwa goli mbili leo, atafungwa goli nyingi tu. Alafu atakuja kusema pale kilichonitoa kanga manyoya hapa kishingoni nini? Au kilichonitoa kuku manyoya nini kuku kishingo? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuku kwa sababu gani? Kuku wote wanaitwa kuku, alafu kuku mmoja akaitwa kuku mchachama. Yeye atasema hayo maneno leo. Umeelewa?
Atasema maneno.
Atasema hayo maneno. Kwa sababu gani? Kuna kuku wote kuku, alafu akaitwa kuku mmoja aitwa kuku mchachama. Kwa sababu gani? Kusimama kwa manyoya. Sasa leo ndo Yanga Afrika inasimama inamthibitishia yeye kwamba Yanga ni kubwa kuliko yeye anavyoongea.
Sasa mpe baraka mchezaji yeyote, kwa sababu tuliona ulimpa baraka anaitwa nani, ulimpa baraka Baka, kwa sababu ulimzungumzia tofauti, ulimzungumzia hasi, akasikia na benchi likasikia, wakafanya maajabu pale. Sasa leo hebu mpe baraka mchezaji mwingine, sema kwamba huyu naye ashindi, huyu naye ascore, huyu naye achezi vizuri. Sasa tunataka hivi, kuna hichi na hichi ili acheze vizuri, ili afanye vizuri. Nini kifanyike pale?
Mimi kwanza nataka Mudathir arudi kwenye piki.
Ndio.
Nataka simu ziite. Yaani mimi ake namuongelea mmoja hadi mwingine. Nataka muda awe muda yule ndo muda wake. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Nataka arudi kwenye piki.
Muda awe kwenye muda wake.
Muda wake arudi kwenye piki.
Ndio.
Muda yule arudi. Kasi imeongezeka hii. Umeelewa vizuri? Huyu kocha kaongeza kasi ya ajabu. Sasa muda nataka arudi katika tumimisi zile simu. Mudathir tumimisi zile simu zako. Toa assist, tunataka magoli. Fika ndani ya goli, tulia, piga mabao, tuliza, tuliza nafsi. Tuliza nafsi. Usiangalie ya nyuma, usiangalie nani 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 nani. Piga mpira, tunataka muda wako ule usibitishe. Kiwango chako tunakijua na wewe endelea kufunga magoli. Mimi Mudathir nampa kongole. Kongole, nataka arudi katika piki kwa sababu tumimisi zile simu. Unajua mpaka sasa hivi hata tawi langu lile nimemchora Mudathir eh?
Nimeliona kuna muda wake.
Nimemweka Mudathir namna yeye anapiga simu kwa sababu ni mtu hatari sana. Yaani Mzanzibari hatari sana. Yaani anazunguka namna hii, ana kila kitu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana hiyo yeye nambariki arudi katika formula yake, tumemisi yale nani magoli ya kupigiana simu. Mimi sijampigia simu mtu nikamwambia bwana umemwona muda huyo? Sasa nahitaji nimuone muda.
Umeelewa vizuri? Nahitaji nimuone Muda.
Unaweka vocha?
Naweka vocha, mimi vocha nawekaga shilingi 10,000 10,000 bwana.
Ah bwana.
Kweli tena lazima niongee ukweli.
Mashabiki wa Yanga matajiri hao.
Sisi hatuna njaa wallahi wa billahi. Sio kina Kisugu sisi, sio Menkwa sisi. Umeelewa vizuri eh? Sisi mashabiki wa Yanga tuna yani simu mimi nikikupa humu hela bajeti ya kuachia mtu mke wake kwa siku sasa nizime data mimi chizi, wewe nitumie wakati wote ule, mimi nizime data mimi, yani nizime data ili iweje?
Ndio. Data haizimwi.
Yani ili iweje? Sina mipango au kitu gani? Mimi mipango muda wote ya nje ya nchi mpaka ndani ya nchi.
Sawa, lakini leo tunaona mnaelekea kwenye mechi kubwa.
Umeelewa vizuri?
Kuna tutegemee hat-trick kama wakati uliopita aliondoka na mpira bwana Prince Dube.
Dube.
Leo tutegemee lolote au kila mtu ataondoka na la kwake moja?
Unajua kuna mchezo kidogo tunauficha ficha.
Ndio.
Umeelewa eh? Lakini leo tutegemee huyu Dube akianza mwanzo mwisho ana goli lake.
Ah, Dube leo ana goli lake.
Anaendeleza alipoishia, anaendeleza.
Tangu ombewe amekuwa hatari sana.
Yaani huyu yule toka unitoke uchawi wa Simba uliomnoga na Azam. Umeelewa vizuri? Jini waliokumweka pale. Sababu Azam walimwekea jini Dube, akiingia pale uwanjani wanamuita jini mmoja, wanamuita jini vumba vumba. Umeelewa vizuri? Dube alimwekea jini vumba vumba. Umeelewa vizuri? Sasa akifika pale zaka za kazi, majini waliokumwekea nani Dube. Umeelewa vizuri? Ndio maana kisa cha kwa ule uwanja. Sasa Dube ana mwendelezo ambao tunaunda nao, ambao tunazidi kuondoka. Umeelewa vizuri? Dube leo anafunga. Dube leo anafunga na mwendelezo huu atafunga na TP Mazembe, atafunga na Al Hilal, umeelewa vizuri, atafunga na Waarabu mpaka tunaingia robo. Umeelewa vizuri? Moto ule umewaka. Mimi nakwambia moto uzimiki, gari imekata breki afu iko kwenye mlima, afu wewe unatoka kule bondeni na matenga yako unategemea nini? Gari haiwezi kwenda polini, lazima tukuzoe. Sheria kanuni ya kwanza ya treni, wewe ukikaa katika barabara ya treni, treni linakuja, wewe lazima likuue tu. Hata kama
Na wewe ndio utakuwa una makosa.
wewe unashtakiwa miaka 259 jela. Umeelewa vizuri? Kwa sababu umekaa umesababisha hatari sana. Maana yake ndo sasa na Dube au sasa na Yanga Afrika au sasa na huyu kibondo cha Mjerumani. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kileleni, gusa achia tumtafute nyama alipo.
Umezungumzia kileleni hapo, bado wanazidi kuwakimbia tu Simba Sport Club. Tunaona wanazidi kuchanja mbuga na nyinyi mkiwa kama tulivyozungumza jana, umesema mpo nyuma yao. Sasa umezungumzia lugha hiyo kwa maana mpo nyuma yao.
Tunawapumulia.
Sasa unaona nini hapo ikiwa wao wanazidi kuchanja mbuga, wanazidi kupiga hatua?
Mimi naambia hela zitaisha za Muhindi. Hela zitaisha wakati wote na muda wote utasema.
Era zinahusika nini hapo na ushindi huo?
Mimi nilisema hivi, nasikilize ndugu mwandishi hapa, nataka nipeleke sawa. Nilisema jana Dunduka katoa pesa na waziri tu mkubwa kahusika katika hiyo mipango. Tumeona jana refari. Umeelewa? Nilisema Karia unaharibu mpira wa Tanzania. Sasa huyu Karia sio Mtanzania, mimi nahisi. Sio Mtanzania. Yaani anachochea vurugu. Watu unajua tumetoka kwenye siasa, tupo kwenye siasa, tupo yani tumetoka kwenye siasa, tupo kwenye mpira.
Ndio. Ndio.
Sasa huku tunataka kupewa maumivu ili turudi huku. Unajua nchi ya amani.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hii nchi ya amani. Sasa anachotaka huyu Karia akamatwe refa mmoja, abamizwe. Umeelewa vizuri? Abamizwe kweli tena mimi naongea mbele ya media hii. Umeelewa vizuri? Anachotaka ile refa akamatwe, abondwe, abondwe, abondwe kweli kweli. Umeelewa vizuri?
Naona mtaona mmefanikiwa kufikisha ujumbe kwa kupitia njia hiyo.
Alafu Sababu ujumbe utakuwepo hivyo, watajifunza hawa. Umeelewa vizuri? Watajifunza kwa sababu vitendo ambavyo wanavyofanya, watu wanasajili, watu wanawalipa gharama kubwa, alafu wanafanya vitu vya hovyo, vitu vya kijinga, vitu vya kipumbavu, haviwezi kupendeza katika Tanzania. Umeelewa vizuri? Ligi namba 6 Tanzania ndio ligi namna hii inayoendesha humu ndani. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu tunavyobebana mule ndio tunaenda kucheza AFCON, wachezaji wetu watazoea vile. Umeelewa vizuri? Watazoea, tunaona akiguswa tu, itapigwa filimbi, kumbe akiguswa tu hakuna. Unaona kwamba akiguswa tu nani dondoka niweke penati, kumbe penati hakuna. Sasa mfumo ule inakuwa sio mfumo sahihi. Huyu Karia asimamie soka vizuri, wamempa zamana asimamie soka vizuri. Mimi nakwambia Karia huyu asichaguliwe tena katika dunia mpaka inakufa hii, kwa sababu ni mtu mmoja hatari sana.
Sawa sawa sawa. Mzee wa Kilinge, unamwambiaje refa ambaye atakayechezesha leo mpira siku ya leo?
Umeelewa vizuri? Anapenda rushwa.
Kwa sababu hapo umezungumza, umetoa ujumbe kwa marefa pamoja na viongozi, lakini leo pia mnacheza nyinyi Yanga pamoja na Fountain Gate.
Ndio.
Unamzungumziaje, unamwambiaje refa ambaye atakayechezesha leo?
Mimi sitaki kubebwa.
Mimi sitaki kubebwa. Mimi nataka Yanga Afrika ipate ushindi wa maana.
Itakapotokea umebebwa,
Yaani sihitaji, nitasema tu nimebebwa. Umeelewa vizuri? Kwani kubebwa huko hakufichi kwa sababu gani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kubebwa hakufichwi. Umeelewa vizuri? Kuna kitu kimoja. Yaani unajua kuna magoli, goli moja lina lawama. Umeelewa vizuri? Magoli mengi hayana lawama. Ukitoa lawama moja basi kuna mengi. Sijui unanielewa vizuri hivyo? Lakini mimi leo nataka refa achezeshe haki bi haki. Umeelewa vizuri? Kama atafungwa Yanga, umeelewa vizuri, ni kitu ambacho hakiwezekani.
afungwe kwa haki.
Lakini kwa haki. Lakini kama atafungwa wewe Fountain Gate, afungwe kwa haki, uchezeke mpira, umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nataka wachezaji wangu wasibweteke kusema kwamba nyinyi mvamieni refa tu au vamieni wachezaji tu kwa sababu refa yupo atamlindeni. Sitaki uende katika swaga hiyo. Nataka swaga ambao wachezaji wangu mimi wacheze katika kiwango chao kwa mshahara wanaolipwa na kula chakula wanachokula. Umeelewa vizuri? Maana yake wapambane. Unajua kuna wachezaji wa madunduka, astaghfirullah astaghfirullah wa Simba, umeelewa vizuri eh? Wanacheza, wanajua refa yupo. Hivi kona inapigwa mtu, wewe unapiga kona peke yako. Umeelewa vizuri? Afu refa anasema goal kick. Hivi uone hiyo hatari hiyo? Umeelewa vizuri?
Sasa sawa na goli la mkono, refa anasema goli tayari.
Goli la mkono la Mungu afu hajaliona lile. Umeelewa vizuri? Sawa, ndio kafunga la mkono. Mimi sikatai. Umeelewa vizuri? Kafunga la mkono. Refa movement ile hajaiona. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ilikuwa goalkeeper.
Lakini refa yuko peke yake, kuna vibendera, kuna nani?
Yaani kuliona lile lina kazi sana. Umeelewa vizuri? Lakini kweli la mkono. Sijui unaelewa vizuri?
La Madonna ile.
Ndio, kwa sababu lile kapiga hivi na golikipa kaja na beki kaja na beki kaja, kaiangalia vizuri ile, umeelewa vizuri? Kuiona pale kwa movement ile kwa haraka haraka pale beki nani, yani hata nani huyu referee huwezi kumlaumu sana, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Hata lazimeni kule huwezi kumlaumu sana, umeona?
Kwa pale hamjabebwa, ni nguvu ya Mungu tu pale hamjabebwa.
Yani ile ni nguvu ya Mungu, ni kitu ambacho kimetokea tu, yani ni kitu ambacho pa pa kama umeme, yani umewasha na kuzima, umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini sihitaji kubebwa kwa Yanga, nahitaji Yanga ipate matokeo halali ya haki.
Sawa, tuishie hapo. Bwana Mzee wa Kilinge ameweka nukta kwamba anahitaji matokeo ya halali na hahitaji kubebwa, na itakapotokea wamebebwa, yeye hatokubaliana na matokeo hayo. Hii ni Nyavuni TV pekee ndio inakuletea update za maana kama hizi, update ambazo unazipata kwa wakati. Mimi naitwa Mpinga Shari, nyuma kamera ni Oswald. Tulikuwa na shabiki nguli wa The Young Africa. Asante.